Unawezaje kuanza biashara bila kuwa na mtaji? Au unawezaje kuanza biashara nikiwa na mtaji mdogo? Hili swali limekuwa swali gumu sana kwa watu walio wengi, na inawezekana kabisa na wewe ni mmoja wapo wa watu wanaotafuta majibu ya hili swali. Basi upo sehemu sahihi kabisa kupata majibu ya swali hili, na nakwambia kaa hapo hapo usiondoke. Tunarudi baada ya ujumbe huu niweze kukupa darasa la moja kwa moja namna ya kuanza biashara yako bila kuwa na mtaji. Kaa hapo hapo usiondoke. Asante kwa kusubscribe katika channel yangu na karibu tuendelee na darasa letu. Take away number 1. Fikiria ni mambo gani ambayo uko vizuri katika kuyafanya. Yaani ni mambo gani ambayo wewe ukiyafanya unayafanya kwa ubora wake. Ni rahisi. Unaweza kujua vitu ambavyo unavifanya vizuri kwenye maisha yako kwa kuwauliza marafiki, kwa kuwauliza labda wazazi, ndugu au wale watu wako wa karibu ambao unaamini kabisa ni watu ambao wanaweza kukwambia kitu cha ukweli. Unaweza kuwauliza tu kwamba rafiki yangu au ndugu yangu, mimi ni kitu gani ambacho nakifanya vizuri sana? Yaani ni kitu gani naweza kukifanya bila wewe kuwa na wasiwasi na unaniamini kwamba naweza kukifanya vizuri hicho kitu. Akisha kwambia, utamuuliza na mwingine na mwingine. Ukishapata majibu ya aina mbili au tatu, utakachokifanya utakaa chini, utayapitia, then utaangalia ni jibu lipi ambalo umepewa na watu wengi. Basi hicho ndio kitu ambacho wewe unakifanya vizuri zaidi. Baada ya hapo utaangalia ni namna gani unaweza kutumia majibu ya hawa watu ama kutumia hicho ulichoambiwa kama kipaji chako, unaweza kukitumia vipi ili uweze kuingiza kipato. Kutafiti hilo na ukachambua, ukaelewa kwamba naweza kutumia hili nililoambiwa, nikaligeuza kwa namna hii na hii, likaniingizia kipato. Tayari uko tayari kuanza biashara yako bila kuwa na mtaji, kwa sababu haitakuhitaji kuwa na hela. Inaweza kuwa ni kitu unapenda wewe kukifanya, then utatumia nguvu yako kuwafanyia watu wengine ambao wanapenda na wao wako tayari kukulipa kwa ajili ya kile ambacho wewe unawafanyia. Take away number 2, jaribu jambo jipya kati ya unayoyajua na unayoyapenda. Naamini kabisa kuna mambo mengi sana unayapenda na kuna mambo mengi sana wewe ambayo unayajua. Kati ya haya unayoyajua na unayoyapenda, jaribu kuangalia ni kipi unachokijua halafu pia unakipenda. Jaribu kukiangalia kwa upande tofauti ili uweze kuona unaweza vipi kukitumia hichi kitu unachokipenda kukigeuza kiwe kinakuingizia kipato na mwisho wa siku wewe mwenyewe pia unaenjoy. Kwa sababu gani? Siri ya mchezo ni kulipwa kwa kufanya unachokipenda. Yaani unalipwa kwa kufanya kitu ambacho wewe unakipenda. Kwa mfano wewe unapenda sana mambo ya michezo au unapenda sana mambo ya mpira. Sasa tafuta namna ama tafuta njia yoyote ambayo inaweza kukufanya wewe ulipwe kwa kucheza ule mpira. Hebu angalia kwa mfano leo, nani amjui Messi? Nani amjui Ronaldo? Hawa watu wanalipwa vizuri sana kwa sababu wanafanya kile wanachokipenda na wametumia hicho wanachokipenda kuwa maarufu, wanajulikana ulimwengu mzima. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanacheza mpira ni kitu ambacho wanakipenda, lakini pia wanalipwa kwa kucheza huo mpira. Kwa hiyo wewe jaribu kuangalia kwenye maisha yako ni kitu gani unakipenda zaidi, ni kitu gani unakifanya vizuri zaidi, na ni kitu gani unakijua vizuri sana kukifanya, na uangalie ni namna gani unaweza kukifanya hicho kitu ukalipwa. Unaenjoy lakini pia unalipwa. Yaani unalipwa kwa kufanya kile ambacho unakipenda. Furaha iliyoje hii. Nitakupa mfano mmoja. Kwa mfano wewe ni mtu wa kupenda sana kuangalia movie. Kuna watu wako na hicho kipaji cha kuangalia movie kila ikitoka yeye ameshaiangalia. Haimalizi hata wiki unakuta ameshaiangalia. Unaweza kufanya hivi. Wakati unaenda kuchukua hizo movie, sasa hivi movie watu wengi wanaweka kwenye flash. Ukishaenda kuchukua hizo movie ukija ukiangalia, badala ya kufuta uweke nyingine, unakuwa umejitengenezea channel yako kupitia Telegram. Pale unakuwa umeinvite watu wengi sana. Watu wanakuwa wengi pale, zaidi hata 1000 watu wanakuwepo, kwa sababu pia wako watu wengi wanaopenda movie. Kwa hiyo unakuwa ukishaangalia ile movie, unashare na watu pale. Watu nao kwa sababu bado ni mpya, nao lazima wataiangalia. Utafanya hivyo kwa muda fulani, labda miezi 6 au mwaka, watu watakuwa wengi sana pale. Na baada ya hicho kipindi unaweza sasa ukajitengenezea channel nyingine kwa pembeni kwamba bwana, hapa sasa hivi na share tu movie zile za kawaida, lakini ukitaka movie hizi mpya latest nzuri unaweza ukanicheki kwenye channel hii hapa. Afu kwenye ile channel kule watu unakuwa unawalipisha. Wako watu wanafanya hivyo na wanapata kipato kupitia hiyo mambo ya movie ambao wewe unaangalia tu basi, lakini wao wanatengeneza kipato kupitia hizo movie. Fikiria kila siku ukiweka movie moja ukapata watu wakakulipa, labda watu wako 400, 500, kila mtu akakulipa 1000 kwa mwezi. Hapo tayari umeshaingiza zaidi ya 400,000 ukiwa wewe umefanya kitu ambacho unakipenda, lakini pia kimekuingizia kipato. Take away number 3, hii ni muhimu sana.
Hii ni muhimu sana kwa sababu ukikosea kwenye hii unaweza ukakosea kwenye vyote ambavyo nimekwisha kukwambia hapo nyuma na vile ambavyo nitaenda kukwambia huko mbele. Tafuta taarifa sahihi za kile ambacho unakifanya. Watu wengi wanakurupuka kufanya mambo kwa sababu labda ana msukumo wa jambo fulani nyuma yake. Pengine labda ana shida sana ya hela, kwa hiyo anakimbilia kufanya kitu bila kuwa amejipanga vizuri, kwa sababu ya tamaa ya matokeo, bila kuweka nguvu hapa mwanzo. Kinachotokea baada ya wewe kufanya hivi ni kwamba uwezekano wa wewe kufeli ni mkubwa sana, na ugumu wa wewe kufanikiwa ni mkubwa vile vile. Kabla hujafanya kitu, jaribu kwanza kufanya utafiti, fanya survey, jiridhishe, hakikisha umejipanga vizuri, ili unapoingia unajua kabisa unaenda kufanya nini na kwa nini unaenda kufanya hilo jambo. Taarifa sahihi kabla ya kuanza kitu ama kabla ya kuanza biashara ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Unajikuta umeshajua yale ambayo unaenda kukutana nayo kabla hata hujakutana nayo. Kwa sababu hiyo itakurahisishia hata wewe wakati ambao umepitia kipindi fulani ambacho ni kigumu, itakufanya uwe kichwani kwako tayari unajua kwamba okay, hili nilijifunza ama nilipata kulisikia kwamba kwenye hii biashara kuna ugumu huu, kwenye hii aina ya biashara kuna changamoto kama hizi, sasa nawezaje kulitatua? Unalitatua kwa kupitia experience ambayo ulipewa na wale ambao wamekutangulia. Hizi taarifa sahihi usiziende kuzitafuta sehemu ambayo haieleweki. Kama unataka kufanya biashara tuseme ya daladala, hakikisha kabisa unaongea na mtu ambaye anamiliki daladala ama anajihusisha na biashara ya daladala. Usiombe ushauri wa ufugaji kwa mtu ambaye haelewi kabisa mambo ya ufugaji. Yaani usiende kuomba ushauri wa kilimo kwa mtu ambaye ni muuzaji wa mboga mboga sokoni. Hapo utakuwa unaanguka. Nenda kwa mtu sahihi na atakupa taarifa sahihi. Hii itakusaidia sana na utanikumbuka katika hili. Wakati naiandika hii point, kuna jambo moja nimelikumbuka likanifurahisha kidogo. Nitawapa mfano mmoja ambao ni mfano wa ukweli kabisa. Miaka mitatu minne iliyopita nilikuwa nafuga kuku. Na wakati nilikuwa nafanya, kwa sababu tulikuwa tuko kwenye jamii ya watu ambao niko nao karibu. Kwa hiyo kila nilichokuwa nafanya walikuwa wanajua, wanaona vile nafanya. Lakini si kwamba wanaona wale kuku, kwamba wanaona mimi nawasiliana na watu, naongea hivi, natoa maelekezo haya, natoa maelekezo yale. Kwa hiyo wakavutiwa na kile kitu. Ila kwa sababu watu wengi hawapendi kuuliza ili wasionekane kwamba hawajui, na pia hawataki kukushirikisha ili usijue kwamba wanajaribu kukukopi. Walichokifanya wale jamaa ni rafiki zangu sana na waheshimu. Rafiki zangu kama wanne watano hivi. Walichokifanya nao, kila mmoja kwa wakati wake akaenda nyumbani, akaenda akatengeneza banda haraka haraka, akanunua kuku. Walivyojua mimi nimeanza na idadi kadhaa, wao wakadabo. Mtu alijua labda mfano mimi nimeanza na kuku 10, yeye akaenda akanunua 20. Haraka haraka akaweka, akaanza naye kufuga ili naye aje apate matokeo, kwa sababu ameona mimi nimepata matokeo. Kilichowatokea wale mabwana ni kitu cha kusikitisha sana, kwamba hakuna hata mmoja ambaye alifanikiwa. Wale wote walifeli, kuku walikufa, na hiyo biashara wakaichukia na wakaona haifai. Nilikuja kujua vipi? Nilikuja kujua baada ya wao kufeli, kwa sababu kila mmoja alikuja kwa muda wake akaanza kusema kwamba hii biashara ya kuku haifai, hii kitu ni feki, hii kitu hailipi, hii kitu hakuna namna unaweza ukaingiza kipato kupitia hichi. Nilipokaa nao nikauliza kila mmoja, ndo nikapata kujua. Mwingine alienda akanunua kuku sokoni, ambao kuku wa sokoni huwezi kumjua yuko vipi, ameuzwa ili aliwe, lakini wewe unaenda kuwachukua, unaenda kuwafuga. Unaona? Walichoanguka kwa sababu walishindwa kuuliza watu ambao ni wahusika wa hicho kitu. Yaani ni sawa na unaenda kuchukua ushauri wa kujenga kwa mkulima, mtu ambaye labda hajui mambo ya kujenga ama hana hata nyumba. Unaona? Kwa hiyo rafiki zangu hao walifeli na walianguka, wakajifunza somo lao kwa njia ngumu sana. Kwa hiyo sitaki na wewe upitie hili, ndio maana nimekushirikisha hii story. Twende pamoja. Ingekuwa rahisi kila mmoja angefanya. Na maana gani? Namaanisha hivi, tambua kuna ugumu katika kila jambo ambalo unaenda kulifanya, na utambue kabisa kwamba haufanyi kwa sababu ni rahisi, ila unafanya kwa sababu umejipanga na unahitaji kukamilisha hilo unaloliazimia. Kwa hiyo usiende ukifikiri kwamba utakutana na mambo marahisi. Mambo yote huwa ni magumu, ila wewe ni mgumu zaidi na unahitaji kuyashinda hayo yote, na mwisho wa siku uweze kufanikiwa katika lile ambalo umeamua kulifanya. Usiingie kwenye kitu baada ya muda mfupi hujapata matokeo, umehama, umekimbilia kitu kingine. Hapana. Kuwa hapo ulipo, pambana na hilo ambalo umeamua kupambana nalo, na utumie nguvu yako na muda wako mwingi sana katika hilo, na mwisho wa siku na kuhakikishia utapata matokeo. Nasema hivi kwa sababu gani?
Na nasema hivi kwa sababu watu wengi wamekuwa na tabia, mtu anafanya kitu miezi miwili, miezi mitatu, baada hapo anaona kwamba hichi kitu akilipi, hichi kitu akiendi vizuri, lakini kumbe huo wakati ambao yeye anaanza kukata tamaa ndio wakati ambao watu nao wanaanza kumuelewa. Kwa hiyo unakuta ile morali yake ama ile imani yake katika kile anachokifanya wakati inashuka, na huku imani yake kwa watu ndio inapanda. Kwa hiyo vinakuwa ni vinapishana. Wewe inashuka morali yako kufanya lile jambo, na watu ndio wameanza kukuelewa, wanaanza kupanda. Kitambo watu wafike juu wamekuelewa, sasa wewe ulishaacha kile kitu, umeenda kwenye mambo mengine. Unaona watu wanaanza kukuuliza vipi kuhusu kitu fulani, unaona tena mbona kama hichi kitu nimeacha ni kizuri. Kitambo uje utambue hilo, uanze kurudi huku, unakuta wale watu nao imani imeshuka, wewe unaanza kupandisha morali. Kwa hiyo unakuwa ni kama mnacheza, hawa wanapanda, hawa wanashuka, wao wakishuka, wewe unapanda. Sasa unakuta kila wakati unakuwa unaona kama vile unakuwa unakwama. Kwa hiyo kuwa na mwendelezo, yani ukifanya jambo hakikisha unalifanya kwa muda mrefu sana. Baada ya muda mrefu watu watakuelewa. Watu wakikuelewa ni mwanzo wa wewe kufanikiwa. Asante kwa kuangalia video yangu mpaka mwisho, na naamini kuna jambo kubwa sana ambalo umejifunza. Kama ni hivyo basi, usiache kuniwekea comment chini hapo uniambie umejifunza nini kupitia video hii. Pia kama hujasubscribe, tafadhali tafadhali naomba uweze kufanya hivyo, kwa sababu zipo video nyingine nyingi sana na nzuri kuliko hii ambazo zinakuja, na ukisubscribe utakuwa ni wale watu wa mwanzo kabisa ambao wataona hizo video kipindi ambacho mimi nitaziweka. Asante sana na uwe na siku njema.